Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali na darasa zetu mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu. Lengo, nia na madhumuni ni kukusaidia wewe ndugu yangu namna gani unaweza ukatatua changamoto zako zinazokusibu, hususan zile changamoto za Kiswahili zinazokusibu katika maisha yako. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, natumai utakuwa ni mzima mwenye afya na nguvu. Namwomba Mwenyezi Mungu kama utakuwa una mgogoro wa afya, basi Allah aitengeneze afya yako, lakini kama utakuwa una mitihani, dhiki mbalimbali, tafashi ya moyo, Mwenyezi Mungu akupe faraja na akuondoshee mitihani, misukosuko pamoja na matatizo. Leo nimeamua nitoe moja katika faida muhimu sana ndugu yangu. Hii ni zawadi yangu mimi kuja kwenu. Nataka nikufundishe leo dawa ambazo ni mujarrab sana, dawa ambazo zikichanganywa, yani ukichanganya mchanganyiko huu wa dawa ni mujarrab sana katika kubatilisha uchawi wa ndani ya mwili. Lakini dawa hizi ninazokwenda kukufundisha zinasaidia kuondosha kijicho katika mwili, zinasaidia kuondosha husda katika mwili wako. Kwa ndugu yangu mpenzi unayefuatilia darasa zetu, kama unahisi una uchawi katika mwili wako, basi naomba tega sikio. Lakini kama unahisi pia una hasadi katika mwili au una kijicho katika mwili yako, tafadhali naomba uwe sambamba na mimi, unitegee sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, ili niweze kukufundisha leo dawa ambazo ninaamini kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zinakwenda kukusaidia kwa asilimia kubwa kabisa. Dawa hizi ninazokwenda kukufundisha ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, hata kwa wewe ambaye umesumbuka na matatizo ya majini muda mrefu, una majini sugu katika mwili wako, hayasikii dawa maskini, kila ulivyopambana nayo bado, naomba nikufundishe huu mchanganyiko ambao ni mujarrab sana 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 kwa matatizo ya uchawi. Sote tunafahamu, sina haja ya kutaja alama za mtu mwenye kurogwa, nyote mnafahamu mtu aliyerogwa mwenye uchawi katika mwili kuna alama kuu ambazo anakuwa yuko nazo. Kwanza, maumivu ya kichwa upande mmoja, kuhisi kizunguzungu, ganzi, mgongo anahisi mzito kama amebeba kitu, kuhisi maumivu chini ya kifua hususan upande kidogo wa ziwa la kushoto, kuhisi kama unakosa pumzi, kifua kinabana, maumivu ya nyonga, wakati mwingine mtu anakuwa anasikia, unakuwa unahisi wakati mwingine wasiwasi na uoga kama vile mtu ambaye anataka kufa au anataka kufariki muda wote. Sasa hizi ni katika alama za mtu aliyesibiwa na sihir, alama za mtu aliyesibiwa na uchawi. Na alama hizi ziko nyingi, hizi ni chache tu ambazo nimeamua nizitaje ama nikufahamishe ndugu yangu mpenzi unayenifuatilia. Sasa ikiwa wewe ni muhanga wa matatizo haya ya uchawi ama hasadi ama kijicho, kila unalolishika liendi, kila unalofanya inakuwa mtihani, basi insha Allahu taala, ebu jaribu kupambana na huu mchanganyiko, insha Allahu taala unaweza ukakuletea manufaa makubwa makubwa kabisa. Dawa ya kwanza kabisa ndugu yangu Muislam, tafuta dawa inayoitwa msaka uchawi, na hapa leo tunao huu unaoona ndugu yangu Muislam, hii dawa inaitwa msaka uchawi. Ni katika dawa muhimu sana katika dawa za kupambana na maibilisi pamoja na uchawi. Dawa ya kwanza ni hii msaka uchawi. Lakini dawa ya pili ambayo unatakiwa uwe nayo ni dawa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia ya kuwa hii ni dawa ya kila maradhi isipokuwa uzee na kifo, nayo ni habat saudai. Hii ni habat saudai ya unga, hii ni habat sauda ya unga, unatakiwa uwe nayo. Lakini dawa ya tatu ni dawa inayoitwa mzembelezua. Hii dawa unaiona, hii dawa inaitwa mzembelezua. Huu ni mti wa Kiswahili ama ni mti wa kienyeji, ni miti ya porini, ni miti pori. Na hii mzembelezua, subhanallah, ni katika dawa mujarrab sana inayopambana na aina nyingi za uchawi. Hata wale ambao wana majini cheketu, ni una jini cheketu cheketu, akiiona hii dawa subhanallah, yani sijui nikwambiaje ndugu yangu, ni katika dawa ambazo zinawatandika mashaitani wanaojua uchawi, wale mashaitani ambao asili yao ni uchawi. Hii ni katika dawa kiboko kabisa inayoitwa mzembelezua. Lakini pia unatakiwa utafute dawa inaitwa albarqu. Hii hapa hii nyeupe inakuwa hii inaitwa albarqu, dawa moja kali sana kupambana na mashayatini, kupambana na uchawi, kupambana na misoko mbalimbali. Dawa hii inaitwa albarqu. Hakikisha dawa hii nao pia unaitafuta unakuwa nayo. Lakini pia Usikose kutafuta hii dawa ninakuonesha hapa. Hii dawa subhanallah, ni katika dawa mujarrab sana. Hii tunaita antibiotic katika dawa za kienyeji. Yaani kama kuna dawa ni antibiotic basi ni hii. Hii inaitwa mjafari. Ni dawa maarufu, wengi mnaijua. Mjafari ni kama antibiotic. Yaani inapita sehemu zote za mwili, sehemu zote zile mashaitani wanaopita, hii inapita kwenda kufagia na kuweka mambo sawa. Ina remedial mwili kwa kiasi kikubwa sana. Hata katika wale wenye matatizo mbalimbali ya kimwili, mtu utakuta mifumo yake haiko sawa sawa ya kimwili, mifumo sio ya neva, sio mifumo ya fahamu, mifumo ya kihisia haiko sawa. Hii mjafari mara nyingi sana ni dawa inayotumika kuweka mambo sawa. Lakini pia tafuta dawa inaitwa shomari. Umeona hii dawa inaitwa shomari, sikufanikiwa kupata ya unga, nimepata ya chenga, lakini hii inatakiwa isagwe iwe ya unga. Katika mchanganyiko wako upate hii dawa inayoitwa shomari. Lakini pia baada ya hapo usikose kutafuta hii dawa. Hii dawa inaitwa tufahatul jinni. Hizi dawa zote nakutajia ni katika dawa maarufu na zinapatikana. Tufahatul jinni. Hii tufahatul jinni ni katika dawa mujarrab, nazo pia katika kupambana na machawi, mahasadi pamoja na vijicho. Lakini pia usikose kutafuta dawa nyingine hii ambayo inaitwa Opo. Hii dawa inaitwa Opo. Tafuta dawa hii nao pia ni mujarrab sana katika mchanganyiko huu ambao ninakueleza hapa. Lakini pia usikose kutafuta dawa hii miski ya unga. Hii dawa unaiona hapa, hii dawa inaitwa miski ya unga. Miski, kuna miski za aina nyingi, kuna miski nyekundu, miski nyeusi, miski nyeupe, zile za maji, lakini pia zina unga wake ambao ndio huu miski ya unga. Baada ya hapo tafuta dawa hii inaitwa haltiti, mvuje wa unga huu. Hii inaitwa haltiti, dawa fulani vina harufu kali kidogo. Hii nayo pia unakuwa nayo. Sawa. Lakini baada hapo dawa ya mwisho kabisa ndugu yangu Muislamu, na ambaye wewe si Muislamu mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tafuta dawa inaitwa Suzabu. Hii dawa inaitwa Suzabu au kwa jina lingine inaitwa Kalkariatu. Suzabu au Kalkariatu. Hizi dawa ndugu yangu mpenzi, ukifanikiwa kuzipata kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaichanganya kila dawa vijiko viwili. Kila dawa unachota vijiko viwili unaweka pembeni, vijiko viwili unaweka pembeni, unachanganya sasa ule mchanganyiko wako. Baada ya kuchanganya ule mchanganyiko wako, hii dawa ndugu yangu sasa unakuwa unaitumia kwa kunywa. Unaweza ukatengeneza uji wako kama uji wa mahindi ambao hutii chumvi wala hutii sukari wala hutii chochote. Unauacha unapoa ule uji. Baada ya kupoa unamimina katika kikombe. Baada ya kumimina katika kikombe unachota sasa kijiko kimoja cha mchanganyiko wa ile dawa, unatia katika uji wako, unavuruga, unakunywa asubuhi, unakunywa na jioni. Hii ndugu yangu Muislamu, dawa hii ni mujarrab hata kwa ile sihrun yasduru minashaitani nafsu, ile uchawi ambayo anafanya jini mwenyewe, anaipeleka jini mwenyewe, anailinda jini mwenyewe. Wanachuoni wanasema fahiya aqwa anwa'i sihr, ni katika zile namna zenye nguvu za uchawi. Sasa mtu hata kama anapata uchawi ule, dawa hizi ukizipiga ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, utaona maajabu makubwa sana. Wewe ambaye unahisi kuna vitu vinakutembea katika mwili wako, ukikaa unahisi kuchoka, kichwa kinauma upande mmoja, unajihisi kizunguzungu, wasiwasi kila muda, unajihisi ni mwenye kukata tamaa, tumia huu mchanganyiko ndugu yangu Muislamu, na hakikisha wakati unatumia, yani tumia mchanganyiko huu isipungue siku 21. Yani dozi yako utaitumia ndani ya siku 21. Hapo machawi kwa idhini ya Mungu yanakwisha, hapo vijicho kwa idhini ya Mungu vinakwisha, hapo hasadi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni yenye kuisha. Huu mchanganyiko ndugu yangu ukiupata kwa idhini ya Allah Subhanallah, utakuja kuona maajabu. Nimekutajia hapa kila dawa, nimekutajia na skeli yake, ni sadaka yangu mimi kuja kwako ndugu yangu mpenzi unayehangaika kila siku. Lakini zikisomewa inakuwa ni bora zaidi. Kama utakuwa unajua kusomea, baada ya kuzichanganya inabidi usisomee, inakuwa ni bora zaidi. Ila kama kusomea hauwezi, unatumia hivyo hivyo, nao pia inafanya kazi, wala haina shida ya aina yoyote. Sasa zikisomewa, unazisomea inakuwa bora, masha Allah taala, unaanza kuzitumia. Hata kama wale ndugu zangu ambao mna matatizo, mtu utakuta ana sukari, sukari isiyosikia dawa, pressure isiyosikia dawa, mtu pressure inapanda mpaka 200, pressure zingine na masukari mengine jamani, na maradhi mengine ya mafigo, muda mwingine nyuma yake kunakuwa kuna chembe chembe za uchawi ziko nyuma zinazochochea yale maradhi. Sasa kiboko kabisa ni hii Hizi dawa nilizokuelekeza hapa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dawa kiboko kabisa, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu mbali mbali. Insha Allah taala nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, ukichanganya mchanganyiko huu kama una haya matatizo, Allah awe ni mwenye kukuponya. Sisi insha Allah taala tunapatikana Kigamboni Tuangoma, eneo linaloitwa Mwembe Mtengu. Karibu sana ndugu yangu kwa huduma za dua mbalimbali, visomo mbalimbali na mambo mengine. Shukran lakum, jazakumullah khair. Salamu alaykum.